Sawa, mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii. Nikushukuru sana na zaidi basi nikukaribishe katika taarifa mbalimbali za kimichezo kwa siku ya leo, na kubwa zaidi hapa tutakwenda kuzungumza machache kwa habari ya mkataba kati ya Dar es Salaam Young African lakini pia na SportPesa, ambapo kwa namna moja ama nyingine hatimaye Dar es Salaam Young African wamewajibu SportPesa, na kubwa zaidi ni kwamba wao kama Dar es Salaam Young African wameshangazwa na kuona hatua ambazo SportPesa wamechukua kwa kutaka Yanga mahali ambapo kufikia mahali kuingia katika mkataba na haya, jambo ambalo kidogo wao limewashangaza SportPesa. Lakini zaidi basi tuko na mchambuzi hapa ambaye tupata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza pamoja juu ya swala zima la mikataba pale Dar es Salaam Young African. Kuna nini? Kwa sababu sio kwa mara ya kwanza, kumbuka Bernard Morrison ilikuwa kidogo na shika ni kushike pale, lakini pia Faisal Mtoto mpaka sasa bado pia ni changamoto, na hatimaye sasa ni SportPesa dhidi ya Yanga. Hili limekaa vipi bwana? Habari yako?
Salama kabisa. Tunapozungumzia ishu ya mkataba kati ya Yanga dhidi ya SportPesa, Yanga dhidi ya GSM Haya, kwa sababu moja ya kitu ambacho watu wengi hawajagundua, mkataba wa Haya ilikuwa ni GSM kumleta Haya kwenye klabu ya Yanga.
Sawa sawa.
Na ndipo ambapo maswali mengi yanapotokea. In a football au katika business yoyote ambayo unakuwa unafanya mbali na business ya mpira, unapokuwa unahitaji kuwa na main sponsor, yule main sponsor yeye ndo anakuwa anachukua haki ya maamuzi ya wadhamini kimkataba unaowaleta kwenye club.
Na hapo haijalishi kwamba ni kwenye ligi kuu ama ni kimataifa.
Haijalishi ni sehemu gani wala sehemu gani. And once unapomname kwamba huyu ndiyo main sponsor, ina maana yeye ndo ana responsibilities zote za kimikataba kwa makubaliano yake yeye kama main sponsor dhidi ya club ambaye ameidhamini. Kwa hiyo ukiangalia katika mkataba wa Yanga dhidi ya SportPesa ulitoa rumu ya miaka kadhaa Yanga kukubali SportPesa kuwa main sponsor. Kwa hiyo ilipotokea issue ya Haya baada ya GSM kuminvite Haya kwenye klabu ya Yanga, na ukikumbuka GSM ni miongoni mwa wadhamini wadogo, tunasema ni donor sponsors ambao wapo chini ya SportPesa ambao wanafanya merchandise ya Yanga, kumleta mtu mwingine as a third part kwenye club, ndio maana SportPesa wamezungumza hivyo. Lakini kama ulisoma vizuri barua ilitoka SportPesa ama taarifa rasmi ya SportPesa kuhusiana na hilo, wenyewe walisema baada ya kushauriana na Yanga waliwapa maelekezo watumie Visit Tanzania badala ya kutumia mdhamini wa kibiashara.
Sawa sawa.
Swali la msingi ni kwamba kwa nini waliwaambia watumie mdhamini ambaye sio wa kibiashara? Ile tuseme ni room ya kupangisha. Ulishakuja ukanilipa pesa ya wewe kupanga kwa mwaka mmoja, lakini kuna muda ukaacha kufanya biashara, lakini kwa kuwa mimi ni mmiliki wa ile nyumba, natoka naenda kuleta mpangaji mwingine na muingiza afanye biashara, kwako haiwezi kuwa ni jambo ambalo ni sawa.
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia Yanga jana wakati wanajibu ama Yanga wakati wanajibu ile press ya upande wao, waliandika press kubwa sana, na muda mwingi nikisoma press nilikuwa natafuta wenyewe wanasikitishwa na kitu gani katika lile ambalo limefanyika. Yanga wakasema wamesikitishwa kwa sababu SportPesa yeye ametoa matamshi ambayo yanaonyesha kwamba wao hawathamini udhamini wa SportPesa, lakini wakakumbusha kwamba Yanga wanaheshimu udhamini uliokuwa, well and good, we respect that. Lakini kuna sehemu ambapo wakaingiza kwenye press na ndo tunasema kiini cha kile ambacho kinatakiwa kiweze kutazamwa zaidi. Kiini chenyewe ni hichi hapa kwamba SportPesa hakuwa na mkataba usio na mipaka na Yanga. It means kwamba mkataba wa SportPesa na Yanga si mkataba ambao unaweza kupata zuio la kubadilisha mdhamini pale inapohitajika. Na kwa nini Yanga amebadilisha mdhamini kwenye mashindano ya CAF kuanzia hatua ya makundi? Hauleti mshindani wa kibiashara na mdhamini ambaye yupo CAF.
Yupo kwenye, okay.
Well and good, well known. Tunakumbuka Simba alienda na Visit Tanzania kwenye kipindi kile. Kwa hiyo ilipaswa Yanga kuzungumza na main sponsor mpaka hatua ya mwisho, wafikie makubaliano ya kitu kimoja, kwa sababu hata katika michuano ya kimataifa kwenye makubaliano yao inavyoonekana, Yanga na SportPesa walikuwa wana makubaliano ya bonus. Mimi ni mdhamini mkuu, nitakupa bonus kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ina maana ni kipengele cha kwanza, wewe umekubali udhamini wangu mpaka kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unapokuja kukataa, ina maana mimi ndo niwe nimekwambia fanya hivi. Lakini Yanga wanasema Visit Tanzania Hawajafuatwa na taasisi yoyote kuambiwa watumie Visit Tanzania.
Tanzania.
Tunajiuliza, Visit Zanzibar and Kilimanjaro, nani aliwafuata? Wakati mdhamini SportPesa anasema yeye ndiye ambaye aliwahi kuadvise club kutumia Visit Zanzibar and Kilimanjaro. Kwa hiyo ina maana kama ilitokea kuna mazingira kama hayo, wanafahamu. Lakini kitu kingine ambacho kinacholeta mkanganyiko kwenye hili, unapomzungumza Haya, ni tunasema mfanyabiashara mwenza wa GSM. Nadhani GSM anasimama kwa Haya kama wakala. Kwa hiyo ina maana ni conflict of interest imetokea. Kuna kampuni ambayo inanufaika ikaleta kumnufaisha mtu mwingine as a third party kwenye club, kitu ambacho hakiwezekani kwenye mikataba ya main sponsor. Main sponsor ndiye ambaye anaamua, na ndio maana umeona SportPesa ambacho wenyewe wamesema wanachohitaji ni fidia. Fidia kwa nini? Kuna mtu amekiuka makubaliano.
Okay.
Sasa na katika fidia tafsiri yake ni pana na ni kubwa sana. SportPesa anaweza sema mme earn 1.5B, mimi nachukua bilioni 1, yenyewe baki na milioni 500, kwa sababu yeye ndo ana mandate kwenye hilo, kama hauhitaji kumtoa ule mdhamini.
Okay. Sawa. SportPesa wamewapa Yanga siku 3.
Yes.
Either wachukue percent hiyo, lakini pia kama ikiwezekana, ikishindikana wamuondoe Haya.
Wamuondoe. Yeah, siku 3 za kumuondoa Haya katika jezi.
Siku 3 za kumuondoa Haya.
Yes.
Na Yanga wameshajibu cha kwao kile ambacho wamejibu kwa mtizamo wao.
Yes.
Sijajua sasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa wanapaswa kufanya yapi ili kusudi, kwa sababu najua mashindano ya kimataifa hayako mbali, ni mwezi huu wa pili yanakwenda kuanza.
Ndio.
Sasa Yanga wanapaswa kufanya yapi kwa sababu tayari mdhamini ameshaingia mikataba, ameshasainiwa na tayari umeshamalizana tuseme, na ligi, amini mashindano ya kimataifa yamekaribia kuanza.
Yanakaribia kuanza. Yeah. Cha kwanza waondoe udhaifu uliopo katika press release yao.
Okay.
Walisema hakuna kipengele ambacho kinaonyesha kuna kufungwa kwa wao na masuala ya udhamini kutoka kwa mdhamini mkuu. Namna gani ambavyo wanakwenda kuondoa udhaifu huo ni kunukuu kifungu cha sheria kilichopo kwenye mkataba kwamba kifungu fulani kinaturuhusu sisi endapo tutahitaji kutumia mdhamini mwingine tuweze kumtumia. Bila kuwa na kifungu hicho, nadhani hakuna mashiko katika lile ambalo limezungumzwa. Tunasema ni chenga mwili, mtu anajaribu kupiga. Lakini jambo lingine, SportPesa ni kampuni ambayo inafanya kazi na taasisi. Taasisi na taasisi hazigombani siku zote katika biashara. Kikubwa ni kuwa na mazungumzo ya pamoja, kwa sababu mnapoendelea kuvutana mnatengeneza tunasema mgogoro wa kibiashara hata na wale ambao si wa biashara wenza wa kwenu, kwa sababu Yanga ana leo na SportPesa, kesho atahitaji mtu mwingine, atarifaa nyuma kilishawahi kutokea kitu gani. Wanaweza wakamaliza in a good way ya makubaliano mazuri kabisa ya mazungumzo, lakini kukabaki reminder ya nini, ya tatizo labda la SportPesa kuendelea kubaki na Yanga ama kutia mashaka kwa makampuni mengine kubaki pale walipo. Unakumbuka SportPesa walikuwa na Simba, lakini Simba walifikia mahali wakaondoka na wakapata mdhamini mwingine.
Baadaye
Huenda kuwa Yanga wameona haya wanaweza kuwa na manufaa zaidi, itafutwe njia bora ya kumalizana nao. Lakini pia mimi njia bora ni ya mazungumzo ya wote waweze kumaliza hili swala.
Okay. Okay. Okay, sawa. Labda kwa kumalizia, Yanga kuna nini? Kwa sababu tumeshuhudia mkataba dhidi ya Bernard Morrison ilileta kidogo shida, lakini pia Faisal mpaka sasa hivi bado hajarejea.
Ndio.
Issue ni mkataba, lakini pia SportPesa kama hivyo.
Ndio.
Pale pana mwanasheria wa Yanga.
Yes.
Anafeli wapi?
Si mwanasheria peke yake.
Okay.
Ni tatizo ambalo linaanzia kwenye uongozi. Hata nadhani ni kabla hata ya uongozi uliopo. Nikukumbushe issue zingine kama mbili ambazo ziliwahi kutokea. Unakumbuka issue ya Lucky Mayele? Aliwahi kuwa kocha wa Yanga na kutoa maneno ya kudhalilisha, wakavunja mkataba, akakata rufaa, akaenda kasi, and then Yanga wakapigwa fine.
Yeah.
Ask why? Kwa nini? Umezungumza swala la Bernard Morrison, umezungumza SportPesa, umezungumza Faisal Salum. Kweli kuna wanasheria, lakini kabla ya mwanasheria kuna uongozi.
Okay.
Kitu ambacho mwanasheria ama legal ile department wanachoshauri, lazima uongozi na wenyewe mna review kabla ya kuchukua decisions.
Sasa.
Na si kila kitu unachoshauriwa na department zako wewe kama mwajiri lazima uvibebe kama vilivyo. Kuna muda wa kufikiria. Lakini ukirudi kwenye swali lako la msingi la wanasheria, iko wazi kwa upande wangu, na nimeshasema mara nyingi sana kwamba kuna shida kwenye department hiyo. Kwanza Yanga imekuwa ikiburuzwa kwenye kesi nyingi na wanashindwa. Kesi ambayo wameshinda siku za karibuni ni kesi ya Faisal ambayo pia bado ina utata, kwa sababu hata kamati ilishindwa kutafsiri kesi iliyopelekwa na majibu waliotoa. Kwa sababu Yanga walipeleka kesi ya kuvunjiwa mkataba, TFF wakatoa kesi ya uhalali wa mchezaji.
Okay.
Hii kesi mbili zilikuwa tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo nadhani wakili ambaye wapo anayetambulika na wengi, Simon, ni wakili mzuri Namheshimu wakili msomi, lakini si kila wakili anaweza kusimama kwenye mpira. Ni lazima watafute mawakili ambao wanajua mpira unahitaji nini, mpira una demand vitu gani, kwa sababu mpira ni kisiwa. Ili ukaishi kwenye hicho kisiwa lazima ujue mazingira ya kisiwa yakoje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani kwenye swala la sheria bado mapema, it's the right time ya Yanga kurekebisha masuala yao ya kisheria. Hizi issue mnaziona ni ndogo, lakini madhara yake yatakuja yatakuwa makubwa zaidi.
Bana, ni hayo tu kwa siku ya leo. Tukukumbushe kwamba usiache kusubscribe katika channel hii ili kwamba kila wakati tunapokusogezea taarifa hizi ziweze na kufikia moja kwa moja. Nilikuwa na Joseph Amani Mariki, mmoja kati ya wachambuzi mahiri sana Mtume FM Radio. Asante sana.